Wewe unachotakiwa hapa ni kuolewa tu. Mahari haikuhusu. Wewe unadhania hiyo shughuli ataiendesha babu yako? Eh? Hela yako ya mahari ndio inatumika sasa hivi kuendesha shughuli yote mpaka sasa hizi. Sasa wewe unasema mahari, mahari, mahari. Huna cha kuongea kingine. Waza vitu vingine jinsi utakavyoenda kuishi na mume wako kwenye ndoa yako. Acha kuwaza waza mahari. Mahari inakuhusu nini? Eh?
Hii kaka, ndo sheria gani hiyo? Ndo maana nakwambia hayo ni mambo ya kidada. Unanipangia mimi mtu wa kuolewa naye. Unanilazimisha mimi niolewe na mtu nisiyempenda. Aya sasa, hela yangu ya mali wewe ndio umeichukua. Tena ndio unaimiliki. Hujanipa hata shilingi 100. Sina. Unatamba na hela zangu. Alafu unataka kuniambia eti mahali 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 kitu gani? Hayo ni mambo ya kidada, acha ushamba.
Yani afu wewe nilikuona wewe. Hiyo kauli yako ya udada imekukaa sana humo mdomoni. Mi dada.
Wewe dada.
Mi dada. Wewe mpumbavu unaniita mimi dada yako mimi. Fungua nikuoneshe, fungua. Nakwambiaje fungua huu mlango. Fungua nikuoneshe. Fungua. Fungua nikuoneshe udada wangu ulipo. Unaita mimi dada? Chaupepo unaniita mimi dada? Chaupepo neno limekaa mdomoni la udada. Unaita mimi dada? Toka nje nikuoneshe kunguru uliye bachela wewe. Nikuoneshe udada wangu ulipo. Unaita mimi dada? Huyu mtoto ana akili jamani nyie. Wewe utakuja kunipa kesi wewe. Nafanya hivi kwa manufaa yako ya kesho na faida yako ya maisha yako ya kesho na familia yako. Pumbavu kweli huyu mtoto kunguru uliye bachela wewe.
Najua mpenzi uniamini, lakini leo ni siku ambayo nataka tufurahie penzi letu tukiwa ndani kwetu.
Kweli mpenzi, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
Yaani siku zingine sio nakupa nusu nusu. Yaani leo nitakupa yote. Yaani nitakupa kila nilichofunzwa. Natumai utaenjoy.
Kweli mpenzi.
Kweli. Baby, vipi? Vipi? Uko sawa? Una shida gani?
We bwana, hili swala lako lililokuwa unahitaji sasa limekamilika. Yaani vile ulivyokuwa unataka iwe, sasa imekuwa.
Mimi niseme tu nashukuru. Maana kuanzia sasa nitakuwa na amani kwenye moyo wangu. Na
Shu, ina maana hutaki tena kuniona baba? Mi bila wewe sitoboi. Haikuwa mimi ile, ilikuwa akili ya pombe mama.
Pombe. Basi kaifanye pombe kuwa mwanamke wako. Wewe ni mtu gani unaweza kuthamini pombe kuliko mimi?
Haki ya Mungu, mate chini na tema. Nalewa mwaka huu, mwaka ujao silewi tena.
Unataka ulewe ili ukalale na Maimuna, si ndio?
Shu, mi sijatembea naye, sijatembea naye kabisa. Haikuwa hivyo ambavyo wewe unafikiria. Mi nililala tu kwake. Haki ya Mungu nililala tu kwake. Hakuna chochote ambacho kilitokea. Kiukweli nimefanya uchunguzi wa akili yangu. Mi siwezi kuishi bila wewe.
Hivi Shu, unajua kwamba mimi nimenusurika kufa?
Ni bora ungekufa. Ni bora ningekupoteza. Wewe ni mwanaume wa aina gani unayejua kuthamini pombe kuliko maisha yako?
Naomba nafasi tafadhali, nipe hiyo nafasi. Nimegundua wapi nimekosea. Naomba nafasi mama.
Acha pombe. Kisha urudi kwangu. Huenda nitakufikiria kwenye hilo.
Hivi una akili kweli wewe? Ina haja gani wewe kwenda kufanya shiriki? Ukiwa na lengo gani labda nikuulize?
Ah. Hivi kama wewe hauhusiki kwa chochote, shida iko wapi? Eh? Sasa basi, huyo mpumbavu mwenzio huko aliko ni kichaa na anabweka kama mbwa kila muda tu wo wo wo. Nyinyi si mnacheza na mimi? Unaona mimi mwenda wazimu? Sasa hiyo michezo ambayo mlikuwa mnaicheza, mimi ndio mwalimu wa hiyo michezo. Ukitaka kamsaidie kubweka huko.
Kwani bado unamhitaji?
Unadhani kuna nafasi nyingine tena ya Butua kwenye moyo wangu?
Chozi linamaanisha mambo mengi sana, na pia chozi ni ishara ya moyo uliochomwa.
Hapana, mimi siwazi hivyo. Nawaza jinsi gani Butua ataacha pombe na sio mimi kurudiana naye.
Hivi unaweza kuvaa kiatu alichovaa Butua?
Unamaanisha nini?
Namaanisha Butua hawezi kuishi bila wewe.
Santos mdogo wangu, umejisahau kabisa kama mimi ni dada yako. Umeshindwa kuwa upande wangu na upo upande wa mwanaume mwenzio. Kweli anayofanya Butua unaona yako sawa?
Dada amekataa kata kata kuwa na mahusiano tena na wewe, kwa sababu tayari alishapata mapenzi mapya.
Yaani mimi kuanzia leo mtu akiniambia ananipenda namshtaki polisi, kwa sababu huyo atakuwa anaharibu amani, na mtu yoyote anayeharibu amani katika nchi yetu anatakiwa ashtakiwe.
Kwani umefanya kosa gani kiasi kwamba dada anashindwa kukusamehe kabisa?
Yaani hilo ndo swali ambalo najiuliza leo, jana na kesho. Najiuliza sana hilo swali, nimemfanyia kosa gani kiasi cha kwamba asinisamee? Yaani kila nikijaribu kumtoa dada yako hatoki. Yaani namtoa lakini moyo unaniambia hauwezi, hauwezi, tayari kashaingia katika moyo wako, huwezi. Nilikuwa nakunywa pombe kiasi kidogo kwa siku, kreti moja, lakini toka aondoke katika maisha yangu kreti mbili tatu kwa siku, tena ndani ya lisali moja nafumua lote linaisha. Na kuomba mlamu, shem shem, nisaidie, kazungumze naye, aje hata kwa uongo awe ananidanganya ananipenda, huenda moyo utafarijika. Kazungumze naye, kazungumze naye shemeji.
Sawa, nitajaribu kuongea naye tena.
Santosi, naomba sana uwe mwakilishi mzuri sana wa moyo wangu shem, unisaidie kwa sababu sasa hivi nalia sana kuliko kucheka. Saidie.
We somba somba, kiukweli mwanao kanichosha. Ananijambia kila muda tumboni, yani ananitemea mabomu tu kiasi kwamba nashindwa kupumua. Mtoto anajamba huyo, yani kakulisi. Lo, hivi umeelekea mtoto umeelekea kichaa humu ndani. Sio kwa mabomu yangu, tena ushizi unanuka kama nini?
Mtoto wangu mimi. Hivi mbona wewe unajiami sana? Hebu sikiliza, hebu acha utoto. Tunaenda hospitali kupima. Hospitali ndio kutasema mimba yangu au sio yangu. Acha kubwatata bwatata.
Nisikize nikwambie. Huu ni ushauri wangu tu nakupa. Kiufupi wewe huna hela ya kwenda mimi kunipeleka nikafanya ultrasound kwamba ujue mtoto ni wako. Kwa hela gani uliokuwepo nayo? Kwa hela gani baba we? Cha ushauri tu, hiyo hela ungenipa tukaenda kliniki. Sasa ultrasound huna hela. Ndio kwanza sio kuna kazi ya kunijambia humu ndani. Umenekea mtoto, umenekea mabomu.
Wewe mshikaji wangu, mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa tunaenda hospitali hatuendi. Na kama hatuendi niambie nikurudishe nyumbani. Na kama tunaenda naomba tuende, tusipigizane kelele barabarani. Mbona kwa kama mtoto wewe?
Ulipo nipo, popote unapoenda be to be, sikuachi.
Yes. Yes. Special audience, yes. Sema yeah. Sema yo, yo. Sema yo, yo. Sema yo, yo. Utisambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby. Si unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi. Ukinitomata I like it. Ukinipa I like it. Yani utamu na papa. I like it to my love. Let me call sweetie honey. Wa kwangu wa uhakika. Huu ni utamu gani? Mweza kwa umenishika. Let me call sweetie honey. Wa kwangu wa uhakika. Utamu mpaka ndani. Kila kitu boromai. Baby let's go far away. Far away, baby far away. Hey, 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 hey.
Niache. Niache, nishushe.
Umehisi nini?
Nahisi kizunguzungu.
Kama huwezi kupata kizunguzungu kwenye mapenzi yetu,
Di, ukija kuniacha nitaweza kujiua kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda sana.
siwezi kukuacha. Hiyo ndo ahadi yangu kwako, mke wangu.
Haiwezekani, lazima nifanye jambo.
Nitakupa chochote unachokitaka, ila naomba unisaidie.
Je, ni kweli unafanya uasherati huko nje au
Mimi sihitaji kujua hayo kwa sasa. Nachokitaka mimi, naomba unitolee ule uchawi uliowekwa.
hapana? Mimi siwezi nikakusaidia chochote kama sijapata uhakika kama unafanya upuuzi huko nje.
Endapo ukinisaidia, nitakupa zaidi ya hiki.
Mapenzi moto moto. Ngoswe penzi kitovu cha uzembe.